Yes, nataka kuongea na Wakenya kuhusu hao manabii wako kila mahali wanatabiri kuhusu vifo Kenya. Nataka nikuambie hakuna mtu ajuaye siku yake ya kufa ama ya mwingine. Manabii huwa wanatumwa, lakini sio kama vile wanavyoongea. Mimi ni major prophet na ninasoma Biblia na ninaelewa, na katika ulimwengu wa roho ninasikiza. Sasa watu wengi ama manabii wengi wa uongo wanajitafutia majina kubashiri vifo vya watu wakubwa, ama kusema Kenya kuna bendera itawekwa nusu mlingoti Uganda, because you see there is old people like Uganda, Museveni amezeeka. Sasa una estimate, unasema Tanzania, Kenya kutakuwa watatu, sasa ameenda ni mmoja. Sikia nikwambie nabii, wakati Mungu alituma nabii Isaia kwa Hezekia, mfalme Hezekia alienda direct akamwambia jiandae, kwa maana Bwana amesema utakufa. Na Hezekia akangeuka kwa ukuta, akamwombea Bwana, akamlilia Bwana. Mungu akatuma ule nabii Isaia tena akamwambia rudi. Sasa nyinyi manabii wa uongo mmejaa Kenya, sijui mko wapi, mnatabiri ukibashiri juu wale watu wako Kenya nao ni wajinga, hawasomangi Biblia, hawajawahi kaa katika ulimwengu wa kiroho wa maombi, mnawadanganya. Raila amekufa kifo cha Mungu na cha kawaida. Hakuna mtu atakuwa prepared kukufa. Kila mtu nji prepare anytime. Maandiko inasema wawili watakuwa kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Anytime Raila ametwaliwa, tumeachwa. Be prepared. Na manabii wa uongo, be warned. The Bible says any prophet of God of other gods give false prophecy, hauawe. Wacheni kutuletea mambo mengi. Tumejua Biblia na tunajua manabii. Niliona hata mwingine akisema Raila ako Kenya, hakuwa India, alikufia Kenya na watapeleka sanduku huko bure. Ana sijui ako Prophet Angel, sijui Uebert Angel alikuwa anatabiri, nikaona manabii wengi waongo, wafumbafu. Hubirini Yesu Kristo anakuja. Preach gospel. Is in gospel, repent. The kingdom of God is near. That is the gospel we need to preach. Those prophecies, endelea tu kuprophesy, zitakumaliza. God bless you, Major Prophet Joseph Mutiso. God bless you.